Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni karibu na viunga vya ukumbi wa kimataifa wa JNICC ambapo leo hii kuna tukio kubwa la mkutano wa kimataifa wa nishati. Takriban nchi 53 zipo hapa katika ukumbi huu wa kimataifa wa JNICC kujadili masuala mbalimbali ya nishati safi na nishati jadidifu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kinara wa nishati safi barani Afrika, na Tanzania imepata bahati ya kuwa nchi mwenyeji katika mkutano huu mkubwa wa nishati. Hivi ndivyo hali kama unavyoweza kuiona nje ya viunga vya ukumbi huu wa kimataifa wa JNICC. Baadhi ya wafanyabiashara wamepata fursa ya kuweza kuonesha bidhaa zao za ndani ambazo zinatengenezwa hapa. Lakini si hivyo tu, Mwananchi Digital imezunguka maeneo mbalimbali kuweza kujionea hali ilivyo, mapokeo ya wananchi juu ya mkutano huu. Ikumbukwe tamko la serikali lilitoa kuweza kufungwa kwa shule kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu, lakini kwa baadhi ya wafanyakazi wa ofisi za umma kuweza kufanya kazi zao majumbani. Maagizo haya yote yameweza kutekelezwa, lakini agizo kubwa lilikuwa ni lile la kufungwa kwa barabara 9 ambazo zitatumika kufikisha wageni katika mkutano huu mkubwa wa nishati katika kumbi hii ya JNICC. Mwananchi Digital imeweza kushuhudia barabara hizo zikiwa zimefungwa na hazina purukushani ya aina yoyote, licha ya baadhi ya bodaboda kukaidi agizo hilo na kuweza kutembea tembea, lakini hali ni shwari kabisa, hakuna changamoto yoyote kwa watumiaji wa barabara hizo ambao wanatoka katika mahoteli yaliyopangwa kufika hapa katika ukumbi huu wa JNICC. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital tuweze kukujuza zaidi juu ya yale ambayo yatakuwa yanaendelea katika mkutano huu. Mimi langu jina ni Ali Mlanzi, mwenzangu ni Khatib Nyembe.